Kwani lazima sisi tupambane na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikafanywa kampeni ya chini chini ikiongozwa na Malik bin Auf An-Nadri katika kabila la Thaqif, la Hawazin, akaenda mpaka katika diari Thaqif, kwa sababu wale hawako mbali na Taif. Wakakutana na watu wa Taif, wakawaelezea, wakakubaliana kwamba tusikubali. Tufanye nini? Tuandaeni jeshi. Huyu kijana akaja na mbinu tofauti kabisa. Alipowakusanya watu wake akawashajisha, akawatia mori ule wa kijahilia, hamiyat aljahiliya, mori ukapanda. Akawaambia tunatoka sote katika miji yetu, tunaacha nyumba zetu, tunakwenda mpaka katika wadi Hunain, tutakusanyika hapo na kila mmoja atoke na kila kitu chake. Utatoka wewe na wake zako na masuria wako na watoto wako na mbuzi na kondoo na paka na mbwa, kila kitu chako, hakuna kubakisha kitu nyumbani. Tunakwenda wapi? Vitani. Kwa hiyo wakakusanyika katika wangwa wa Hunain watu wa kabila la Hawazin na Thaqif na zile furui zao wasiopungua watu 20,000 wakajaa katika wadi. Ulikuwa ni mwezi wa Shawwal katika mwaka wa 8 Hijiria, nusu mwezi tu tangu fathu Makka ndio habari hizi zimetokea, kwa sababu ilikuwa ni tarehe 5 ile. Ukisoma katika taarikhi utaona vita hivi, vita vya Hunain, Qur'ani imevitaja kwa jina la Hunain, lakini pia vinaitwa vita vya Autas kwa sababu mapambano yake yaliendelea katika bonde la Autas. Pia vinaitwa Ghazwatu Hawazin, vita vya Hawazin. Kwa nini? Kwa sababu viongozi katika vita hivi walikuwa ni watu hao wa kabila la Hawazin. Kwa hiyo wakakusanya mali zao na kila kitu chao, wakakaa pale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwahi kutuma majasusi wake kupeleleza habari. Akaambiwa kwamba watu Hawazin na Thaqif wamekusanyika, na yeye akalikusanya jeshi lake. Hizi zilikuwa ni habari za ujumla. Wamekusanyika, akalikusanya jeshi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo wale wanajeshi wale Waislamu 10,000 alikwenda nao Makka, wa alfan, na watu 2,000 min maslamati al-fath min at-tulaqa, katika wale watu waliosilimu siku ya fathu Makka. Kwa sababu baada ya kuiteka Makka hakufanya ususuavu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwafanyia ikramu jamaa zake, kashawakamata hawana pa kukimbia, akawauliza mnadhania ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, enyi mnadhania mimi nitawafanya nini?
Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum ya ma'shara Quraish, mnadhania nitawafanya nini?
Upanga nao, chini ya amri yangu, chini ya amri yangu, uadui na vitimbi, mkanitoa katika mji wenu, mji niliozaliwa, lakini nyinyi mlithubutu kunitoa hapa, mimi na wafuasi wangu.
Na nyinyi mko chini ya amri yangu, na mlinifanyia uadui na vitimbi, mkanitoa katika mji wenu, mji niliozaliwa, lakini nyinyi mlithubutu kunitoa hapa, mimi na wafuasi wangu.
Leo hii mimi sasa danat
Leo hii mimi sasa
riqabukum, shingo zenu zimekuwa zimedhalilika, ziko chini yangu, ziko chini yangu.
shingo zenu zimekuwa zimedhalilika, Ma tadhunnuna anni
Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum? Qalu khaira, qalu khaira, akhun karim, akhun karim, akhin karim, wa ibn akhin karim.
wa ibn
Wakasema sisi tunadhania kheri, tunadhania kheri ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu,
wakasema sisi tunadhania kheri tu, kwa sababu wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamea idhhabu, fa antum tulaqa,
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamea kama idhhabu fa antum tulaqa.
Kwa hiyo katika wale watu walioshiriki katika vita vile pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa jeshi la Waislamu walikuwepo wale katika atulaqa, wale walioachwa huru ambao ilikuwa walikoswakoswa kuuawa, wakawa nao wameshiriki katika msafara ule. Kwa hiyo wale Waislamu walikuwa 12,000. Wale watu Hawazin walipokusanyika pale Hunain, Mtume sallallahu alayhi alipata taarifa hizo, naye akalikusanya jeshi lake. Wale walipokusanyika pale, kuna mzee mmoja anaitwa Duraid
Kuna mzee mmoja anaitwa Duraid ibn Simma
katika kabila la Hawazin, Simma ibn Simma, shaddu an-nas adawatan lirrasul sallallahu alaihi wasallam.
katika kabila la Hawazin. Duraid shaddu an-nas adawatan lirrasul sallallahu
Mtu mzima, mujarriban, alikuwa ni mtu shujaa tena mwenye experience na uzoefu katika mambo ya vita,
shujaan mujarriban, alikuwa ni mtu shujaa tena mwenye experience, na uzoefu katika mambo ya vita.
Yale maeneo anayajua vizuri sana.
Yale maeneo anayajua vizuri sana.
Wakati amekaa
Wakati amekaa pale,
mara sikia vitoto vichanga vyalia,
mara sikia vichanga vyalia,
mara ngamia watu sauti walia, asikia rughaa al-ba'ir, mara asikia
mara ngamia watu sauti walia, asikia rughaa al-ba'ir, mara asikia punda, mara asikia mbuzi me.
mara asikia mbuzi Akauliza,
Kuna nini mbona, kuna nini mbona nasikia wanyama.
nasikia sauti za wanyama watoto. Sisi tukienda vitani hakuna mambo hayo. Watu wakienda vitani hawendi na ngamia, wala hawendi na mbuzi, wala hawendi na punda, wala watoto. Mbona nasikia sauti za kina mama huko na watoto, mbuzi, kondoo, ngamia. Mtu mmoja pale akasema, Malik ibn Auf huyo, Malik ibn Auf huyo ndio ametutaka sisi tutoke na wake zetu, na watoto wetu na mali zetu, Ndio hilo nilisikia, ndio hilo nilisikia.
Ndio ametutaka sisi tutoke na wake zetu na watoto wetu na mali zetu.
Yule mzee akasema niitieni Malik,
Yule mzee akasema niitieni Malik ibn Auf.